Wanetu kutokea Sweet Sound pale, yuko Mkwizu pia. Yuko hapa, kwa hiyo utapiga nao stories, ndio?
Yes. By the way, mmesikiliza ngoma vizuri lakini.
Yeah, kabisa.
Hana kitu daya wa watu, anampenda binti. Binti anamuuliza, I mean daya sasa ndo anamuuliza huyo binti, sasa itakuwaje?
Okay.
Atamkubali? Maana kiukweli maisha sasa hivi kukubaliwa kama una kitu sio kweli.
Kabisa lazima kuwe kuna vitu fulani hivi ambavyo
Daya sisi tunapenda hela. Yaani tunataka hela. Mambo ya kuanza kutulilia kwamba maisha magumu, kuna vitu huna, kajipange alafu utarudi tena. By the way, au mpenzi alokuwa naye, msingana msemee kumbe mpenzi wake amemkubali the way alivyo.
Yeah.
Hii tumemwimbia mtu?
Yeah, tumemwimbia mtu.
Nani huyo aliyebahatika?
Ni msichana ambaye nilitokea kumpenda, so kiukweli na ukizingatia katika maisha ya mimi na yeye kidogo, mimi nilikuwa sina kipato changu mimi ni kidogo sana.
Kiukweli kweli. Ndio.
Kwa kulikuwa hapa katikati kuna mistake na migogoro gogoro inayotokana na pesa. So that nikamwambia kumwambia kwamba mimi sina hela, je, kwa maisha yangu haya wewe utanipenda na the way nilivyo, kazi ninazozifanya, so utanipenda?
Aya. Una kitu.
Ndio hivyo ikawa hivyo, at the end katika mahusiano baadaye tukatokea kushindwana, tukaachana kutokana na mimi kipato changu.
Mkashindwana. Kipato chako. Huyo dada angekuwa ametokea maisha mazuri msingeachana.
Yeah, yawezekana exactly.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa hizi?
Sasa hizo ndio
Au tumejipata? Au tunatafuta waliojipata?
hapana, tunataka tutengeneze maisha afu then yeah,
Mambo mengine yaendelee. Hivi atakuwa anajisikiaje sasa hizi kwamba haya alimkataa Daya, sasa hizi ndo huyu hapa anasikika 101.3 show kali, najua mapicha picha ya kutosha, yani sasa hizi ndo msanii. Anaomba kurudi.
siwezi nikajua kwa sababu nishapoteza mpaka mawasiliano yake, kwa kila mtu anafanya issue zake tuseme.
Anajikaza. Sasa huu ujumbe utafikaje?
Utafika tu kwa wale wenzangu na mimi ambao yanawakuta kama haya, wakiusikia lazima watajua kwamba huyu mwamba yaliyomtokea ni haya, kwa na hata wao watatakiwa wapambane, wakaze, wafanye kazi, maana bila kazi ni sasa hakuna, na ukiwa huna kipato, na wanawake sasa hizi wengi wanapenda pesa, so
Kweli, kweli kabisa hiyo hata tusizunguke zunguke, tunapenda hela.
bila pesa lazima utaachwa tu, utoboi utaachwa tu.
Utoboe. Na
Yeah.
Unyama. Hii ngoma yetu ngapi hivi?
asante. Nilikuwa nakuja huko.
Ngoma ngapi hivi?
Hii ni ngoma ya pili.
Okay. Sema kuna namna umetisha.
Ngoma kali.
Yeah.
Kuna namna kwa sababu unajua kuna kwa mimi, yani mimi ngoma kwa mfano kama ndo nikaisikiliza kwa mara ya kwanza, kuna kitu waga naangalia. Unaelewa producer alivyotengeneza, sound alivyotembea, hapo ndo naanza kuzingatia alichokiimba. Kwa hiyo kwa kusikiliza tu mara ya kwanza, kwanza congratulations kwa producer ambaye ametengeneza mdundo, hata wewe pia. Maana kuna watu wakiwa wanaimba Jamii King zinaitwaje zile?
Asante asante.
Napenda kutumia sana lile neno alitumiaga wakina Lufa.
Hivi
Okay. Zile piala piala zile.
Yeah.
Noma sana. Unajua mimi nilichogundua ni kwamba tangu mwaka jana, tangu The Big Cabin imeanza tumekuwa tuna discover talent nyingi sana pande hizi za Makambako, sawa eh?
tutakoma na hivi.
Kwa sababu mwanetu pia ni mara ya kwanza kusikika hapa, unaweza ukatupa background yako mpaka kuwa Sweet Sound, kuwa chini ya producer Mkwizu, si ndio?
Mmeanzia mbali. Wewe ni msanii wa Mkwizu.
Yeah, sweet sound kabisa.
Anakumanage yeye.
Hapana, ila kuhusiana na masuala ya muziki, recording, kila kitu yeye ndo anasimamia.
Anasimamia. Okay.
Huko kwenye management ya Mkwizu.
Ndo management hiyo au management anatakiwa kutafutia show.
Si ndio? Eh.
Kakuleta kwenye interview pia au?
Yeah, exactly. Siwezi nikakataa, ni hivyo hivyo ambavyo ilivyo.
Naelewa ndo iko hivyo hivyo. Ah, sawa. Tumeanzaje mziki? Kuna washikaji mtaani shule walituambia bwana wewe mbona kama unaweza kuimba au ilikuwaje kwaje?
Mziki kwangu mimi ni kipaji ambacho nimetoka nacho utotoni. Na ukiachana na mziki mimi pia ni dancer ambao nimefanya vizuri sana kwenye video za watu tofauti tofauti.
Okay.
Ya
Kama wakina nani? Wa hapa hapa.
hata hapa Makambako nimefanya video za watu tofauti tofauti.
Okay.
Alafu sasa muziki ya kwanza muziki nimeanza tuseme kama ni 2021 hivi muziki nimeanza.
21.
Hapo background nilikuwa nafanya issue za dancer.
Okay.
Kwa hiyo nimefanya issue za dancer, ndio maana hata hapa nilivyofika nimeambatana na mwanangu yule pale anaitwa Twa.
Twa.
Yeye naye ni dancer ambao nimeambatana naye.
Twa Mabantu. Hii ni redio, ujue watu waone.
Hapana, anaitwa Toa Brand.
Ah, Twa Brand.
Toa Brand.
Sawa.
So yeye ni mwanangu ambaye tulikuwa tunafanya issue
Ehe, yeye ni nani? Anajua yani mlikotoka.
anajua background na tuliyoyapitia mpaka saizi nipo hapa, anaelewa.
Ehe. Okay, ehe.
So kuhusiana na mziki sasa, hapo ndo nikawa ni mtu ambaye naenda studio, sirekodi, najifunza vitu tofauti tofauti tofauti.
Mm.
Baadaye nikajikita kwenye issue za kufanya cover za wasanii tofauti tofauti.
Okay.
Ila baadaye nilivyokuwa nafanya cover, kuna siku nilishafanya cover ya ngoma ya Kili. Kili ambaye alikuwa ni Konde Gang, nasema kwa saizi ametoka.
Ametoka. Wimbo gani?
Nyimbo ambayo inaitwa Nihurumie.
Ah, Nihurumie.
Nihurumie.
Okay.
Mimi nikafanya cover, nikaweka mstari ya kwangu, ila ya chorus ilikuwa ya kwake na intro ile ilikuwa ya kwake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikafanya, nilivyofanya, bahati nzuri ngoma ilienda, ilivyoenda na ikatokea Kili akawa anakuja hapa Makambako.
Mm. Ilimfikia.
Ilivyomfikia Kili sio mbaya sana, nikaongea na mwanangu pale ambao kutokana na nikamuelekeza familia kwamba mimi hapa hii ngoma nimefanya imeenda, kwa tunafanyaje, Kili amekuja.
Mm. Twa. Mhm. Mm.
Na bahati nzuri tukamface Kili, tukamwelekeza, tukamwambia bro, sisi tumefanya hivi, si umeona kazi?
Mm. Mm.
Akaniambia mdogo wangu usijali. Kwa hiyo tutafanya performance wote pale Emirates Night Club.
Mm.
Kwa hiyo ndo tukaenda pale, ndo tukasadikika, ndo tukafanya pale ile performance, nikafanya naye, nikaimba, nikaimba.
Mhm.
So ikawa hivyo ndo mziki ukaendelea ukaendelea.
Ukaendelea.
Back in the day kuna mabradha ambao walikuwa wananiona, wanajua kitu ninachokifanya, ila sio kwa upande mwingine wakawa wananitafuta, wananielekeza kwa mdogo wangu atole ufikia, fanya hivi, fanya hivi.
Mm.
Baadaye nikakutana na blaza mwingine ambaye anaitwa Blaza Kevi, au kwa saizi ni professor tuseme.
Mm. Okay.
Yeah, akanichukua akaniambia sasa mdogo wangu kwa stage uliofikia na kuchukua, nataka nikupeleke kwa Blaza Mkwizu.
Mhm.
Ndio hapo safari ikaanza sasa.
Hapo ndo movie lilipoanzia hapo.
Nilipofika pale kwa Blaza Mkwizu, nashukuru Blaza Mkwizu alinipokea kwa mikono yote, na alikuwa ndo mtu wa kwanza kunipa support kubwa ya kufanya mziki.
Mm.
Akalivonichukua.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Unajua usiseme kwa sababu Mkwizu yuko hapa.
Hapana sisi.
Mkwizu kauzu wewe, si unajua kama Mkwizu ni kauzu.
Yeah, naelewa.
Yaani ilikuwaje? Yaani ulimshawishi vipi mpaka akasema okay, dogo unajua kaa hapa? Mimi najuaga sio rahisi.
Nilipofika studio kwanza nilitakiwa kwanza nionyeshe kitu nilichokuwa nacho kwanza.
Ehe.
Nilipewa mabiti zaidi ya 10.
Kwamba mpita humu.
Pita mtuone.
Mhm.
Yote mimi nilipita nayo na yeye mwenyewe ni shahidi pale. Na walikuwepo na watu wengine pale studio wakasema huyu sawa.
Okay. Mm.
Kwa ndo nikapita kwa style hiyo.
Ah, ndo ukapita kwa staili hapo. Mm.
At the end ndo nikawa naendelea, naenda pale nafanya kila siku mazoezi, kila siku naambiwa kwamba unatakiwa unawasili studio muda fulani, ukipata muda njoo, ukitoka kwenye harakati zako njoo.
Mm. Muda fulani.
Hivyo ndo ikaenda ile. Baadaye nikatoa ngoma ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Ni Mzuri Wewe, ambayo saizi ipo kwenye digital platform zote.
Mm. Tulifanya hapo hapo kwa Mkwizu.
Kwa Mkwizu hapo bwana, yeye ndo aliisimamia hiyo kazi mpaka inatoka.
Okay. Mm.
Back in the day, basi muda ulivyofika ndo nikaja nimeachia ngoma nyingine ambayo maana waliniambia nisubiri kwanza kutokana na mambo ya kukaa sawa, ya kuweza kuja huku na kufanya interview zingine, ila wakaniambia nisubiri.
Okay. Mm.
Kwa hiyo baadaye ndo nimekuja kutoa ngoma ya pili ambayo amesimamia producer Da Crazy,
Mm.
na mikono ya Faza Mkwizu nayo imehusika pale, ndo nikaweza kufanya hiyo kazi ikapitishwa, ndo mpaka sasa imefika hapa.
Ndo hii hapa ambayo tumeshaisikiliza.
Yeah.
Kwani Kili hakutubless chochote kwenye mziki wetu?
Kila alini bless kwa alini bless kwa hatukuweza kufanya kazi kulingana na kipindi kile.
Perform tu. Hamkufanya kazi ya mziki?
Mimi nilikuwa bado sijawa kwenye mikono fulani ambayo naweza nikasema kafika studio nikasema bro, mimi nataka nifanye kazi na huyu bwana.
Mm. Na we bwana. Okay.
Ila ingekuwa kama kwa kipindi hichi ingekuwa safi tukifanya.
Ingekuwa uhakika. Sawa sawa.
Yeah.
Chino bwana alikuwa ni alianza kwa kudance, baadaye akaja kuimba.
Mm.
Na huenda hata mafanikio makubwa aliyoyapata kwenye kuimba ni kwa sababu alikuwa pia na uwezo mzuri sana wa kucheza. Kwa upande wako vipi? Au saizi kucheza tunakuacha kwanza?
Hapana, siwezi nikakuacha, ndio maana hata hivyo nimeambatana na mwanangu ambaye anafanya industry ya dancing.
Mm.
So mimi ni dance ambaye naweza nika dance nyimbo yoyote na nikakaa sehemu yoyote, niseme na uhusika wowote.
Mm.
Ila pia ni msanii ambaye tuseme najua yani ni msanii ambaye naweza kubembeleza. So na sauti ambayo naweza nikaimba Bongo Flava vizuri na nikabembeleza na nikakaa katika hizo pati zote mbili, kwamba nikahusika dancer, nikahusika na msanii.
Okay.
Tuna hivi tunasoma au tuna harakati tunafanya?
Kwa mimi nishamaliza.
Umemaliza? Tunafanya kazi tu.
Na.
Okay. Bwana, kulikuwa na hii mashindano ya Tuda Talent.
Yeah.
Haukutaka kushiriki kwa sababu kwa ngoma ambayo nimeisikia, trust me, kama ndo mshindi alitakiwa Bongo Flava, basi ulikuwa unachukua.
Yeah.
Haukutaka kushiriki au ndo Mkwizu alikuambia bwana, kwa level uliokuwepo ndugu yangu, hutaki kuanzia huko?
Hapana, yani sikuweza kushiriki kutokana na mazingira, ilikuwa haikuwezekana kutokana na mazingira yangu mimi.
Alafu tena Mkwizu alikuwa jaji jamani, mbona ilikuwa ni jambo rahisi sana. Yaani sasa hivi ungekuja na tuzo hapa ndugu yangu.
Lakini ndio angesababisha lawama.
Lawama nini?
Hata kama ingekuwa najua. Sasa Mkwizu si ndo msanii wake huyu.
Kwani unadhani hata wale wanashinda
Ingeonekana kama kampitisha hivi.
Ingeonekana hata yaani kuna namna wamemtengeneza, au ndio ile angesema imeandaliwa kitu ambacho wanamjua mshindi ni nani.
Mbona hata alopita ngoja kwanza, alafu watakuja hapa TDT Talent, siongee kinafiki. Hata huyu ambaye amepita inasemekana amepitishwa.
Amepitishwa.
Ah, okay.
Sema
Kwa au ni maswali yao watakuja kuwajibu huko, lakini si tudili na msanii wetu. Kwa hata kwa Mkwizu huyu angeenda angepita tu. Si kipaji jamani. Kipaji kilitakiwa kionekane. Si ndio? Kwa ndugu yetu hatuwezi kuanzia kwenye mashindano kwa level tulokuwepo.
Noma sana.
Tunaweza tunafanya
Kama tumepanda kwenye stage na kili, tunaanzaje kwenye mashindano?
tunafanya na tunafanya performance ambayo yenye uzito kabisa.
Okay. Unaridhika na kuwa under management na Mkwizu? Kuna sehemu unajiona au ndo utafanyaje bwana?
Yeah,
Ngoja tu twende twende, tukipata watu wengine haya.
hapana. Mimi yani kwa Blaza Mkwizu naridhika tuseme na anachokifanya na anacho ni support mpaka sasa nipo naye hapa, it means kwamba nimeridhika naye na nashukuru kwamba nashukuru nafasi, yani muda ambao anautoa na anautenga kwa ajili ya mimi, maana kuna nafasi nyingine sasa kuna mtu mwingine unaweza usipate muda wake hata wa kutoka labda kukuelekeza mdogo wangu usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, muziki unahitaji hivi.
Ndio.
So nashukuru mpaka hapo huwa ananielekeza na ananipa advice nyingi sana ambazo zinanisaidia kwenye muziki mpaka sasa.
Sawa, kuna msanii alishawahi kuja hapa akasema kwa Makambako hatuna wasanii wa Bongo Flava ambaye anaweza kakaa vizuri kwenye chorus. Na nasikitika ameisema hiyo kabla wewe hujaja, na kwa sababu wewe umekuja hapa leo, hebu nisaidie kumjibu, sio yeye tu, wasanii wote wa hip hop ambaye hip hop anaimba yeye, chorus anapita yeye mwenyewe, yani kila kitu anafanya yeye mwenyewe. Kwa nini hakuna mtu anaweza kakaa pale kwenye chorus? Hatuna wasanii wa Bongo Flava Makambako. Na wewe umesema unaweza kubembeleza.
Kitu cha kwanza ninachotaka kukisema mimi hapa, mimi nachoamini kwamba kila mtu ana maono yake na ana mdomo wake na ana akili zake na fikra zake. Ila mimi kama mimi siwe mnafiki. Mimi hapa nimeweka chorus katika nyimbo, mfano tu kwa Blaza Mkwizu nimeweka chorus za nyimbo za watu wa hip hop, Bongo Flava, Singeli, nyimbo nyingi, yani ni nyingi sana.
Nyingi. Okay.
Ila so huyo aliyesema kwamba yeye kwamba hakuna wasanii wa Bongo Flava, basi aje tufanye kazi tuone kwamba kuna nafasi gani ambayo nitamuonesha kwamba mimi nina uwezo wa kudo that hicho kitu kikawa kikali.
Kikawa kikali.
Yeah.
Au wewe ndio umshirikishe.
Au mimi
Sijui unaelewa.
Unamweka kwenye track.
Yes, yani wewe ukiona yeye hataki track na wewe, mwite wewe kwenye track yako afu tuone anafanyaje.
Labda tujue pia Bwana Daya akajipanga vipi. Unajua kuna wasanii wengi ambao mara nyingi wanakuja kutambulisha kazi zao za kwanza, lakini mwisho wa siku hatuoni mwendelezo mzuri. Kwa hiyo kwako umejipanga vipi yani? Tutegemee kitu gani kutoka kwako?
Kwangu mimi nimejipanga hivi karibuni kuna nafasi ya kuachia EP, nitaachia EP yangu ambapo
Tunaachia kimya kimya au tunafanya listening party na nini na nini?
ya lazima vitakuwepo ukizingatia Faza si yupo pale, haina shida.
Yeah. Hela inabidi zimtoke huyo.
Haina shida kwamba Faza yupo pale, kwa hayo masuala yote nahisi yeye atasimamia pamoja na uongozi mwingine ambao upo kwake mwenyewe, wata organize that, wata do kitu kitakuwa kizuri sana.
Ndio. Kitu kizuri.
Yeah.
Bwana, mi kidogo niongee na rafiki yake hapo.
Yeah.
Mkwizu unajua toka amekuja amenong'oneza leo hataki kusema chochote.
Okay.
Mpeni nafasi msanii wake aongee. Rafiki yake anaitwa nani tena? Twa.
Twa.
Twaha Kiduku.
Twaha Kiduku tena.
No, anaitwa Twa Brand bwana.
Yeah, Twa Brand.
Mbona mimi naharibu majina ya watu? Kuna Twaha Kiduku yule bondia, kuna Toa Mabantu, alafu kuna huyu Twa Brand.
Je.
Tuko naye MK hapa. Mimi sura yake sio ngeni, anaposhindaga mimi naendaga kwa ajili ya kula bata. Hatutaki kutaja eneo letu la bata. Karibu sana kwenye mic.
Asante sana.
Huyu rafiki yako.
Yeah.
Daya rafiki yako. Unamwaminia kwenye kile ambacho anakifanya? Sio kwa sababu yeye yupo.
Kwa mimi namwaminia kwa sababu nishampa moyo nikamwambia unajua tukaze tu.
Tukaze.
Yeah.
Kuna vitu gani unataka aongeze kwenye mziki wake au apunguze? Maybe kinaweza kikamsaidia kwenda mbele.
Kusema kuongeza, aongeze vitu vingi sana kwa sababu yeye ndo anaanza. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vya kuongeza, hata pia kubadilisha studio. Kuna baadhi ya vitu.
Kubadilisha studio tena? Si ndo under management? Unataka kumgombanisha na meneja?
Pia nayo kuna sometime unaweza ukawa unafanya muziki sehemu moja afu sehemu nyingine unakuta tena kuna mabadiliko unaweza kufanya ukayaona.
Ni kama unaweza ukawa safi lakini usifanye kazi na Liza. Si ndio?
Ukaenda kufanya sehemu nyingine West Kids nini mambo yakaenda.
Okay. Sawa. So kama rafiki una chochote cha kumwambia hapa ukiachana na hiyo kubadilisha studio na vitu gani? Mmetoka mbali amesema, na naaminia mpaka leo kama hivi mnakuja kwenye interview. Hii ni interview yako ya kwanza Daya?
Yeah.
Kwenye interview hivi akasema akushtue mwanae, mmetoka mbali na so uje tu uone akifanya interview. Of course lazima umpe moyo. Una kitu chochote kizuri cha kumwambia rafiki yako kuhusiana na muziki wake maybe?
Yeah. Mimi cha kumwambia tu kwamba kwenye muziki kuna mambo mengi.
Ndio.
Na kwenye muziki kuna maneno mengi. Ila asisikize sana maneno, afanye kile ambacho roho yake inaamua.
Okay.
Kwamba naamua nifanye hivi, afanye hivi. Mambo yanakaa sawa.
Mambo yanakaa sawa.
Maana kwenye kila kitu utachokuwa unafanya kuna maneno mabaya na mazuri.
Oh, yeah. Mi natamani apite kidogo kwenye ile track. Mimi unajua sijai kuisikia.
Track gani tena?
Hiyo alosema nihurumie hiyo. Ilimpa mashavu Ya kukutana na Kili.
Sawa, asante Twa. Twa, asante kwa time yako.
Au unasemaje?
Haya,
Kwa sekunde chache hivi.
Ile tuliofanya na Kili.
Ile ambayo akaperform naye.
Watu wakumbuke, eh?
Penzi letu kasinema, umenyacha na sonona, kila nikivuta taswira chozi lanibubujika, umebaki kopa kopa lenye ukoma, mwili mzima umeparalyze, umeniacha mpweke, wananita sope sope wa mapenzi, ingawa nilikupenda, ingawa ulishanitenda, machozi yanitililika kushoto kulia, nimeishiwa pumzi, pumzi ya uhunzi, kila nikitafakari najiona sina thamani, umebaki moyoni, nikipapasa sikuoni, umeniziba zangu mboni, nende wapi mama nikupate?
Yeah.
Nikupate.
Nice, nice, nice. Kabisa kabisa.
Hapo umemshtukiza Jamii King. Hapo lazima kuna vitu amekula kula, lakini ingekuwa amejipanga sasa live sijui ingekuwaje. Yaani hapo tu tunasema ametisha.
Hapo katisha, katisha.
Na ametoka kula vitu tofauti tofauti, si ndio? Lakini swala la live hapo siku ndo namwambia bwana, kuna swala la live, naamini lazima atajipanga bwana.
Daya.
Ndugu yangu, lile swala la kusemekana kwamba wasanii hawawezi live, wewe unataka kulikataa kabisa.
Hapana.
Wanabana poa.
Wasanii wa bongo hao, eh?
Hapana, hiyo haiwezekani kabisa.
Okay.
Hawapiti hapo.
Tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Katika mitandao ya kijamii unanipata katika all digital platforms za muziki, Boomplay, Audiomack, Spotify.
Kwa jina la
Daya Official King.